Especially within Africa, because sometimes outside Africa it becomes very expensive. So in my country, we'll see. I wish my minister was here. I thought he was going to be here. Sorry? You are representing?
Yes.
Yeah, okay. So we'll see how we can help our people there. We encourage them to say you are more than a mother, but I think all of us women know when you have your own baby, it's very different. So we'll see what we can do. I'm supposed to be more than a mother to those mothers. So we'll see how we can help in our country. Thank you so much for giving us all this time today. We have learned a lot, and I think I've expanded the approach on what I can do to those ladies.
Naitwa Dr. Asser Mchomvu, ni mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki ambayo ina own hii Kairuki Green IVF. Tulikuja na wazo la kuanzisha hii Kairuki Green IVF kwa sababu pale kazini kwetu hospitali kuu tulikuwa tunapokea wagonjwa wengi ambao wanashindwa kupata watoto, na bahati mbaya kama familia haipati mtoto, anaelaumiwa ni mwanamke kwamba mwanamke hazai. Wanawake wameshaachika kwamba hawazai, lakini actually ambao hawana mbegu ni waume zao. Lakini kwa culture ya Kiafrika tunaona kwamba mzigo wote unakwenda kwa kina mama, lawama zote zinakwenda kwa kina mama. Sasa tukaona ili kusort out, na umesikia kwamba shirika la afya ulimwenguni lime define ukosefu wa kuzaa kwamba ni ugonjwa, na ni ugonjwa kweli, kwa sababu hii couple inakuwa na kama wana ugonjwa wa akili, wanakuwa na ugonjwa wa akili, wanakuwa na fikra nyingi, wanakuwa na wananyanyaswa kwa jumuiya, kwa nini. Hata tukaona tuanzishe kituo ambacho kitafanya njia mbadala wa kuwasaidia hawa wakina mama na hawa wakina baba ambao hawana watoto waweze kupata watoto kwa njia tofauti zaidi ya njia ambayo ni natural kujamiana.
Naitwa Dr. Clementina Kairuki, mimi ni mkurugenzi wa Kairuki Hospital Green IVF. Hiki ni kituo ambacho kinajihusisha na tiba ya upandikizaji wa watoto ambacho kimefunguliwa tangia mwaka 2022, na kama mnavyokumbuka mwaka jana mwaka 2023 kilifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Kwa hiyo kituo hiki kimeendelea kufanya kazi zake tangia kilipofunguliwa mpaka sasa hivi. Tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watoto 84 kwa maana hiyo ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu, lakini pia ndani ya muda mfupi tumefanikiwa kupata ithibati ya ubora ambao ni ISO certification, ambao ni utambuzi wa kimataifa wa sisi kufanya kazi hii ya upandikizaji. Kwa hiyo tunategemea ndani ya muda mfupi tu tutafikisha watoto 100, kwa sababu kuna mama wengine wengi tu ambao ni wajawazito mpaka sasa hivi. Kikawaida katika hii tiba ya upandikizaji duniani kote success rate au mafanikio yanakuwa kati ya asilimia 45 mpaka 50. Lakini tunamshukuru Mungu katika kituo hiki mpaka sasa hivi mafanikio ya kupata watoto, yani take home babies, kwa sababu kuna mafanikio ya aina nyingi katika hii upandikizaji, ni asilimia 63. Wanatoka nchi mbalimbali, tukianza na Tanzania kwenyewe ambao ni wengi zaidi, lakini tuna Malawi, tuna Kongo, tuna Komoro, tuna Marekani, tuna Uingereza, Sweden.
Ni bingwa mbobezi wa teknolojia inayoitwa HIFU, teknolojia ambayo Kairuki Hospitali imeintroduce mwaka huu Januari, na ni teknolojia ambayo inatumika katika kutibu vimbe mbalimbali pasipo kuchana, kutoboa, pasipo kuwekewa kuongezewa damu, pasipo kupata dawa ya usingizi. Ni teknolojia mpya ambayo inatumika kuondoa vimbe mbalimbali kwa kina mama. Vimbe zinajulikana kama fibroids, kuna vimbe nyingine zinajulikana kama adenomyosis, lakini pia hata kwa kina baba wenye tezi dume, wenye saratani ya tezi dume ambayo ipo katika hatua za awali, basi teknolojia hii inatumika katika Kuchoma na kuondoa tatizo hilo. Lakini pia kwa maradhi mengine ya saratani ya matiti, pia teknolojia hii inatumika katika kuunguza hizo vimbe. Na ifahamike tu, hii ni teknolojia ambayo inatumia mawimbi sauti, haitumii mionzi. Ni mawimbi sauti yanabadilishwa kwenda kwenye mfumo mwingine wa nguvu joto, na ni nguvu joto hii inayotumika katika kuunguza huo uvimbe bila kuchana, bila kupasua, bila kutoboa.